Nikaingia kwenye ile nuru au zile radi zilikuwa zinapiga, inatisha, radi, miale ya moto inawaka, network kila kitu kinakata, yani network kila kitu kimekata humo, kila kitu kilipotea. Amen. Baadaye nikapata kumbukumbu kidogo, nikaona bado niko napigwa zile radi. Bwana Mungu aliniambia kwa na zamana ambayo nimepewa mimi, kwa zamana ambayo nilipewa mbinguni na duniani, sawa. Niliambiwa hivi, nikija kutenda dhambi, sio dhambi tu, dhambi kwa maana yake nimepewa. Yesu anasema mtu akiniamini mimi atatenda makuu kuliko mimi, zaidi yangu. Ndio maana nikakwambia kama Yesu alikuwa hajui siku wala saa, basi sisi ambao tumemwamini tumejua mpaka siku na saa na mwaka, kwa sababu tumemwamini. Kwa hiyo tunaelezea makuu zaidi. Lakini si hivyo, bali kwenye Biblia ilishaandikwa, na si kwamba Yesu alizungumza hivyo kwamba hajui, anajua sana. Angalia Ufunuo anavyosema hivi hapa, anachozungumza hapa kwenye 17, anasema hivi, ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo imeandikwa jina jipya asilojua mtu. Hapa anasema jiwe jeupe, hapa anasema jiwe jeupe. Alafu 28 anasema nitampa ile nyota ya asubuhi. Maana yake jiwe jeupe ni nyota ya asubuhi. Yaani kama ulivyoona kwenye Ufunuo aliposema kwamba miezi 42, akasema siku 1260, sawa, jumla yake ni miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu ni sawa na miezi 42. Miaka mitatu na nusu hiyo ni sawa sawa na siku 1260. Umeona mchezo unaofanyika hapa, sawa? Kwa hiyo hapa anaposema jiwe jeupe, nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo pameandikwa jina asilolijua mtu. Jiwe hilo ndiyo nyota ya asubuhi. Nilipofika hatua ya 7, nilipelekwa kwenye kaburi la nabii ambaye alikufa enzi hizo, Agano la Kale, sawa, ili kuendelea kunithibitishia kwamba huyu ni wewe, sawa. Nilipelekwa kwenye ile kaburi na nikakuta ile kaburi limeandikwa maandishi ya siri ambayo hakuna mtu anaweza kuyaona, mwanadamu wa kawaida hawezi kuyaona. Lilikuwa limeandikwa Victory, yani mshindi. Hapo hapo nimepewa hiyo tuzo, sawa. Kwa Kiingereza unaita nini? Victory Award. Mstari wa pili anasema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe, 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 mithili ya jiwe. Yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe, sio mithili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeketi katikati ya kiti cha enzi ameonekana mithili ya jiwe, sio mithili ya mwanadamu, mithili ya jiwe. Naomba unisikilize. Alionekana mithili ya jiwe. Nilichokueleza hapa, jiwe jeupe, naye atakayeshinda nitampa jiwe maana iliyofichwa na jiwe jeupe, na ndani ya hilo jiwe kuna jina lisilolijua mtu. Yaani natamani hata kulia hapa.
Nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea naomba, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu sana. Amen. Huu ni wimbo ambao nilikuwa nikiuimba siku mbili kabla. Nilikuwa nikiimba tu rohoni na unajikuta naimba mpaka mdomoni. Amen. Vile tunasema unakuta mtu anawaza mpaka anaongea huku huku anatembea. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, yani unaimba rohoni mpaka unakujikuta unaimba unaongea ndani ya siku mbili. Lakini sikujua kama ni kwa sababu nilijua Roho amenishukia, lakini sikujua kwamba kuna hili ambalo limetokea. Amen. Naitwa Nabii wa Mungu Bonifacevictor, ambaye nimepewa tuzo mbinguni, zawadi mbinguni. Amen. Sina cha kusema kikubwa sana. Amen. Ila namshukuru Mungu kwa ushindi huu na kwa zawadi hii. Mungu wetu habadiliki, jana na leo hata milele. Amenifanya kuwa agano la nuru ya mataifa. Aliwaambia manabii wa kuzimu, Mungu anaandaa mtu mkubwa sana duniani kuliko nyinyi, mtu mkubwa duniani kuliko nyinyi. Amen. Na Biblia inasema, Yesu anasema mtu yote akiniamini atafanya makubwa zaidi ya niliyoyafanya. Amen. Na kwenye Ufunuo na tena anasema yeye ashindaye nitampa ile mamlaka ya kuwachunga mataifa na fimbo ya chuma, na nitampa ile mamlaka ambayo Baba amenipa. Amen. Na pia anasema tena, mtu akinipenda mimi atazishika amri zangu. Mtu akinipenda mimi, mimi na Baba tutafanya makao kwake. Amen. Kwa hiyo amri iliyo kuu ni upendo, sawa? Kwa sababu ukiwa na upendo na Kristo utazishika amri za Mungu. Ukiwa na upendo na Kristo hautatenda mabaya, hautatenda dhambi, kwa sababu sheria ya upendo: imani, tumaini, uvumilivu, utu wema na ufadhili. Sawa? Kwa hiyo huwezi kutenda ubaya. Amen. Kuwa na upendo, wala huwezi kuhesabu mabaya, wala upendo haujivuni. Amen. Watumishi wengi wamekwama hapo. Mtumishi anasema ni mtumishi, lakini ana roho mbaya, anampenda huyu, anamchukia huyu. Yote hivyo Mungu alikataa. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa zawadi hii, kwa tuzo hii ya mbinguni ambayo nimeweza kuipokea, na watu wote ambao mko hapa mnanisikiliza, mnanifuatilia, tuko muda mrefu, tuko pamoja. Niseme ninashukuru pia kwa nyinyi wote ambao mko mahali hapa mnafuatilia, ambao tumekuwa pamoja kwa kila hali, Wakisaidiana mambo mbalimbali. Nashukuru sana, sio mimi peke yangu tu niliyeweza kushinda na kupokea hii tuzo, bali na hata kwa nyinyi ambao mnafuatilia, ambao mnasapoti, tuko pamoja. Tunashukuru sana kwa wote pamoja. Toka channel hii imeanzishwa mpaka sasa tunashukuru Mungu na ninawashukuru wote pia. Amen. Hii ni zawadi, ni tuzo kutoka mbinguni ambayo nimepokea. Amen. Kutoka kwenye zile hatua 7. Amen. Nitaweka picha kama mfano na nitaelezea jinsi ilivyo. Amen. Amen. Nitaelezea namna ilivyo. Sijui niseme nini. Sawa. Sijui niseme nini. Kuna watu ambao husema huyu jamaa anapenda sana kuongea mambo ya mbinguni, huyu jamaa anasema yani anachukulia mbingu kama anaenda sokoni hivi au dukani, anamchukulia Mungu si namna gani. Ni kutokana na matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda au anaendelea kutendea. Amen. Kwa hiyo hii ilikuwa ni baraza la Mungu, baraza la wazee wenye wazee 24 wenye uhai. Kwa hiyo ni baraza la Mungu ambalo lilikaa. Biblia imeshakueleza kuhusu baraza la Mungu. Mungu anaogopwa sana barazani pake anapokaa na watakatifu wake. Amen. Kwa hiyo Mungu anakaa baraza, wanakaa na kujadili kama pale ulivyosikia alivyosema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Manake hakuwa Mungu peke yake kwenye kujadili kumuumba mtu, bali walikuwepo na wengine. Kwa hiyo kalijadili hilo. Yaani manake alikuwa pamoja na malaika. Ndio maana hapo ndipo shetani aligoma. Yaani hicho kikao shetani ndo alikigomea. Amen. Kwa hiyo nitakushuhudia namna ambavyo ilikuwa, na nimeshindwa kurekodi kwa siku mbili hizi kwa sababu hali ambayo nilikuwa nayo kulingana na hali halisi iliyopo katika roho na hali ambayo nilikuwa nayo kimwili. Kwa kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana. Kafikia nikashindwa kurekodi kwa wakati ule ule. Amen. Nilikwambia karibu kae kwenye channel hii upate habari za mbinguni, habari za Mungu, sawa? Na kwa namna ambavyo Mungu ameniandaa, amenitengeneza kwa dhamana ambayo nilipewa na Mungu, sawa? Nikwambie kitu kimoja. Bwana Mungu aliniambia kwa dhamana ambayo nimepewa mimi, kwa dhamana ambayo nilipewa mbinguni na duniani, sawa? Niliambiwa hivi, nikija kutenda dhambi, sio dhambi tu, dhambi ya uzinzi, kuzini, yaani nikashika mwanamke nikalala naye, sawa? Hey. Kwenye hicho kipengele ndipo shetani anaponitafuta sana, aliponitafuta sana. Vipengele vyote ameshindwa, hapo ndo aliponitafuta sana, na mwisho wa mwisho, matokeo ya mwisho yalikuwa ni hapo, na maono ya uongo, kutengeneza maono ya uongo, kuchafua, kwa sababu walikuwa wakizungumza kwamba huyu jamaa anajua kila kitu, anajua Biblia, anajua anachokifanya. Kwa hiyo wakawa wameandaa huo mpango wa kufanya hivyo. Lakini katika huo mpango Bwana alinionya, akaniambia usije ukajaribu. Siku nitakapofanya hivyo, siku nitakapo zini, nitakapolala na mwanamke, manake huo ni mtego umeandaliwa tayari, sio bahati mbaya. Yaani manake kuna yani ni kusudi special, sawa? Kwa Bwana aliniambia ukifanya hivyo, sawa, ukifanya hivyo, maana yake kwa zamana niliyopewa Nikija kufanya hivyo, zamani niliopewa mpaka hapa nilipofikia, nikija kufanya hivyo, nitakachokifanya mbinguni unajua nini? Nitakachokifanya mbinguni, nitakuwa nimechukua ule msalaba wa Yesu, ule msalaba wa Kristo, ule msalaba wa mbinguni unaomwagika damu, nitakuwa nimeushika alafu nimeuvunja vipande vipande. Umeelewa? Ndio nitakachokuwa nimefanya. Kilio ulimwengu mzima. Kwa hiyo kitakachotokea, nitapewa kipigo kuanzia duniani mpaka kuzimu. Kipigo kisicho na mfano. Yaani naweza nikageuka nikawa kama wale ombaomba au wale vichaa. Amen. Hiyo nitakuja kukueleza. Mitego iliyokuwa inafanyika ni mingi sana. Sawa. Mitego iliyokuwa inafanyika kwenye hilo ilikuwa ni mingi sana, ndio maana Bwana akaniambia achana hili la nyoka, hili la nyoka kabisa. Unamgeuza mtu kana, yani hilo nitakuja kukueleza kwa upana na kwa nini, yani ilikuwa kwa sababu ilikuwa ni mambo ya kanisani. Sawa. Yani ni kwa sababu ya mambo ya kanisani. Kwa hiyo walikuwa wamekuja kwa ajili, kuna watu walikuwa wanakuja kwa ajili hiyo, kutaka kumkamata mtumishi. Umeona? Kuna watumishi wanafanya hivyo kwa waumini. Kwa hiyo ilikuwa imekuja kwa ajili hiyo. Amen. Kwa hiyo sasa ngoja nikushuhudie kikao kilivyofanyika na hiyo tuzo ilivyopatikana, na nitakuonyesha picha, sawa, ya mfano kama nilivyokuonyesha sanamu ile ya dani ya mnyama nikakuelezea, basi na hiyo nitakuonyesha hiyo medani jinsi ilivyo ili uelewe. Amen. Sawa? Tulikuwa kwenye kikao. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu hata milele. Kwa hiyo katika kile kikao, wakati kikao kinaendeshwa, wakati kikao kinaendelea, wakati inajadiliwa, zinatolewa max, huyu ana hichi, huyu amefanya hichi, huyu amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, anastahili. Majaji watu wanajadili pale. Karibu wa Mungu, kuna baadhi ya vitu Mungu anakuonyesha ili kukutia moyo kwamba endelea, niko pamoja na wewe. Lakini kuna vitu Mungu hakuonyeshi mpaka ufikie. Yaani maana yake uishi kwa imani. Sawa. Yaani kile kitu ukipate kwa imani bila kutarajia, bila kufikiria, kwa sababu ukishaambiwa kuna kitu fulani, si utaongeza juhudi kwa sababu umejua, umesikia. Ndio hicho Mungu ambacho waga hataki. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndiye Masihi, lakini msimwambie mtu. Kwani kwa sababu angesema watu wote wangejaa, wangekuja watu wote, na Mafarisayo na waandishi wote wangekuja wakajifanya ni wenye haki. Umeona? Ndio hiyo sheria ya Mungu. Kwa hiyo ukiambiwa mwisho kwamba kuna hichi na hichi, mwisho wa siku wewe utafanya nini? Utakazana, utaonyesha juhudi, utasema ni kwa sababu aliambiwa. Kwa hiyo Mungu hataki, anatakiwa uishi kwa imani. Kwa hiyo vitu vingine atakuonyesha, na maana yake anapokuonyesha anakutia moyo kwamba umefikia hapa, unaendeleaje, ukoje kiroho. Amen. Hizo ni taarifa ya mambo kama hayo. Kwa hiyo kikao kilikuwa kinaendeshwa na sikuwa peke yangu. Sikuwa peke yangu kwenye hicho kikao. Nilikuwa na watumishi wengine kama saba hivi. Watumishi kama saba. Tulikuwa tumekaa pembeni, tumejipanga. Umeona? Hapo walikuwa laini moja. Hawa ninawafahamu, sihitaji kuwataja majina wala sihitaji kuzungumza juu yao. Amen. Sihitaji kuzungumza juu yao. Kama utapenda au hujapenda basi sihitaji tu kuongea. Sawa? Ni Wale ambao nilikueleza mwanzoni, wale ambao watano ni wale ambao nilisoma nao katika chuo cha Biblia cha mbinguni, na walikuwepo hapo, kwamba walichoagizwa na walichokifanya kilipimwa hapo. Amen. Kwa hiyo niishie hapo. Kama nilisha kusikia hao wanafunzi ambao nilikuwa nao katika chuo cha Biblia cha mbinguni, wengine niliwataja, wengine sikuwataja, wengine walishaondolewa karama zao, walishanyang'anywa hizo karama zao walizopewa na Mungu kwa ajili ya kufanya hiyo mission ambayo mimi nimeifanya mpaka hapo nilipofikia peke yangu. Manake haikupaswa niwe peke yangu. Manake mission itakiwa wote tufanye kwa pamoja, tupewe tuzo kama unavyoona roho saba za Mungu, watumishi saba, lakini katika saba mmoja ndo amefaulu kuipokea hiyo. Amen. Kwa hawa mambo ya kidunia, kufichua siri ya kutambua wao ni akina nani, lakini hata walipojua bado walishindwa kusimama kwa nafasi zao. Amen. Kwa hiyo hawa sitawataja. Kama niliwataja huko nyuma walisikia na wengine sikuwataja, basi sitawataja. Haina sababu wala haina maana. Amen. Tubaki hivi hivi pasipo kuwataja. Amen. Wewe unaonaje? Imependeza? Ni nzuri? Maana wengine tukiwataja kwa nia njema, wengine wanachukia, wengine wanakasirika. Mimi nataja watumishi wa Mungu ambao Mungu ananifunulia kwao, kwamba huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Lakini je, ushasikia kuna mtumishi amenitaja kwamba Unyakuo nimeambiwa na Mungu kwamba ni mtumishi wa Mungu? Si kwamba wao hawakutumwa, wapo waliotumwa kufanya hiyo kazi. Yaani kama mimi ninachokifanya kwao na Mungu hivyo aliyatuma wao wafanye hivyo hivyo, wanithibitishe, lakini walishindwa kunithibitisha. Yaani kile kitu kitendo cha mtu tu kusema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, Mungu ameniambia, yeye kwake anaona Unyakuo TV atafanya nini? Ataonekana yuko juu. Unyakuo TV ataonekana, Unyakuo TV atapata sadaka sana. Unyakuo TV atapata watu wengi sana. Umeelewa? Wapo ambao walitumwa kama nilivyotumwa kudhibitisha wengine, na kuna watu ambao walitumwa kudhibitisha, lakini hawakufanya kazi yao. Nini? Ni roho mbaya na ubinafsi vimewajaa. Hawana upendo wa Kristo. Kama hauna upendo wa Kristo, mbingu utaisikia. Amen. Kwa kikao kiliendeshwa, lakini hili eneo sikuwahi kuliona ambapo kikao kilikuwa kinaendeshwa, sababu ilikuwa ni eneo linatisha sana. Yaani sio kwamba linatisha kwa ubaya, yaani eneo ni zuri, sawa, alafu linatisha. Yaani uzuri umepitiliza, niseme hivyo. Yaani ni zuri mpaka linatisha, mpaka linaogopesha. Sawa. Siwezi nikakuelezea ilikuwa hivi, ilikuwa, yaani wewe tambua tu hivyo, yaani uzuri umepitiliza. Yaani eneo lilikuwa ni zuri mpaka linatisha. Yaani linaogopesha. Sawa. Baada ya kumaliza sasa kwamba mshindi amepatikana, mshindi ni nani? Sawa. Ndipo nikasimama. Na nilikwambia nilipewa jina jipya, Championi. Yesu ameandika, Yesu jina lake la siri Championi, na mimi nikaandika Championi, kwamba ile mamlaka ambayo Baba amenipa na wewe utapewa. Amen. Kwa hiyo nikainuka. Sawa. Nilivyoinuka ndipo nikaanza kupata maelekezo na kuelezwa. Wakati huo unaelezwa, maana yake ndio unaenda kupokea hiyo tuzo, sipewi mkononi. Hatari. Amen. Unaenda kwenye kiti cha enzi mbele pale panawaka vibaya mno. Maana nimekwambia, yani sijawahi kuona kama hivyo. Blood zinapiga kila aina ya rangi, panawaka, panawaka mpaka panatisha, unaogopa.
Sawa. Nikaenda. Wakati naenda, Bwana akawa ananiambia, sawa, nafasi hii walitamani watu wengi sana, lakini hawakuwahi kuifikia. Yaani toka msingi wa ulimwengu kuumbwa, nafasi hii watu walitafuta, walitaka sana, walishindwa. Amen. Sisi ndo tunajua siri, Mungu ndo anajua siri ya mbinguni. Wakati mtu anapotoka mbinguni kuja duniani, yale majukumu ambayo anapewa anatambua. Isipokuwa unapofika duniani unafutwa kumbukumbu ya kujua kilichokuwa kule. Sawa. Kwa ina maana watoto wanapotoka kule wanapokuja huku kama ni watumishi wa Mungu, ina maana hilo swala wanalitambua. Sawa. Ndio maana ukaambiwa hivyo kwamba watu wengi sana walitamani kufikia hapa, kufika kwenye hii nafasi, lakini hawakuweza. Na Roma pia, Vatican, walihitaji kuwa na mtu kama wewe mwenye level hii, mwenye kufikia viwango hivi, lakini hawakuweza. Walitaka huyu mtu awe ametoka kwao. Yaani kama mimi nilivyo, maana yake niwe niseme mimi ni Mroma, wanijengee sanamu, waseme ni mtakatifu. Hayo yote naelezwa nikiwa naelekea huko kuchukua. Ndio maana umeona makanisa ya Roma yote yanaongoza kuwa na watakatifu, kutengeneza watakatifu, watu wasafi, ili wafike kwenye hiyo stage. Lakini si hatujui. Lakini bado ni kazi bure, kwa sababu hawaamini Roho Mtakatifu, hawaamini muujiza. Ukiamini Roho Mtakatifu, ukieleza utaonekana umekengeuka. Makanisa ya Kipentekoste ya kirokole, ushasikia habari za watakatifu kwamba kuna mtakatifu fulani wa TAG, kuna mtakatifu fulani wa Universal Church, kuna mtakatifu fulani wa FPTC, kuna mtakatifu fulani wa EAGT? Ushawahi kusikia? Hakuna. Kwa hiyo mabwana kumbe walikuwa na siri yao ya kutengeneza hao watakatifu, kusema bwana tuna mtakatifu huyu, kuna mtakatifu. Kumbe walikuwa na point, walikuwa wanatengeneza watu kwamba mtu akiwa msafi sana atafika kwenye hiyo nafasi. Amen. Kwa hiyo kaambiwa hayo niliokuwa nikielezwa, na nikaingia kwenye ile nuru au zile radi zilikuwa zinapiga, inatisha. Radi, miale ya moto inawaka, mwanga usioelezeka, umeveshwa hiyo medani. Hauoni kama unaveshwa, umeshaingia kile network, kila kitu kinakata, ya network kila kitu kimekata humo, kila kitu kilipotea. Amen. Baadaye nikapata kumbukumbu kidogo, nikaona bado niko napigwa, zile radi zinanipiga, yani kama naelea. Alafu nilivyotoka, natoka na hiyo nimeivaa mkononi, nimeivaa shingoni, nimeivaa hiyo medani, nikawa naitazama hii medani jinsi ilivyo. Ngoja nikuoneshe picha hapo, alafu nikutupe maelezo. Ina duara na katikati ya duara kuna mwanga mkali sana, yani kama almasi, kama jiwe, kama nini, ni kama nyota, yani kinawaka sana. Alafu pembeni kimezungushwa, yani pembeni kuna Umeona hizo rangi nyekundu nimeziweka hizo kwenye picha. Sawa. Pembeni kuna yani kile kimduara ambacho kina mwanga katikati kimezungukwa, sawa? Yani tuseme kama shilingi 500, katikati yake kuna mduara unaowaka. Halafu pembeni sasa ya ile pesa au huo mduara kuna watu, yani kuna picha za watu saba, watu saba. Wale watu ni wa dhahabu, sawa? Ni wa dhahabu wale watu. Watu wako saba, sawa? Alafu wale watu wana sura huku na huku. Amen. Wale watu wana sura huku na huku. Sawa. Yaani kifupi, ile medani ni medani ya kiti cha enzi kikiwa kimezungukwa na wenye uhai wanne, alafu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kijumlisha napata ngapi? 7. Kwa hiyo wale watu ambao wamezunguka kile kimwanga kile kialmasi, yaani maana yake wenye uhai wanne, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wamezunguka kiti cha enzi. Ufunuo anakuambia wenye uhai wanne wameketi katikati ya kiti cha enzi. Sawa. Na nishazungumza hilo somo kwamba wenye uhai wanne na ukijumlisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu unapata 7. Jumla ni roho 7 za Mungu, ambao ndio roho 7 za Mungu zimetumwa duniani. Ndio nyota 7, ndio makanisa 7. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kukaa katikati ya kiti cha enzi zaidi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo habari za utatu mtakatifu sijui nini, Mungu ni zaidi ya utatu mtakatifu. Yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ametumia huo mfumo ili kuwasaidia wanadamu, ili sisi tumfikie Mungu kiubinadamu. Ndio maana Mungu akatengeneza huo mfumo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa. Amen. Lakini Mungu ni zaidi ya hapo. Biblia inaonyesha kwambia ndio roho 7 za Mungu zilizotumwa duniani. Ufunuo 3 mstari wa kwanza. Amen. Kwa hiyo ukiona hivyo maana yake Biblia imeshakueleza Mungu ana roho ngapi? Ana roho 7. Amen. Kwa hiyo hiyo medani jinsi ilivyo ndio kwenye mfumo huo. Sawa. Ukisoma Ufunuo 4 ule mstari wa Ufunuo 2. Ufunuo 2 mstari wa 17 anasema hivi. Naomba unisikize kwa makini hapa, utaelewa kitu. Sawa. 17 anasema hivi, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Ile mana iliyofichwa. Kuna vitu vimefichwa havijawahi kufunuliwa kwa watu wala kuambiwa. Lakini kuna watu watapewa. Tumeshapewa jina jipya. Sawa. Tumeshapewa nini? Jina jipya. Sawa. Hapa anasema hivi, ile mana iliyofichwa nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilojua mtu ila yeye aliyepokea. Tushapewa jina jipya kabla hatujapewa hilo jiwe. Nilikueleza jina jipya ni championi. Amen. Amen. Alafu hapo ukija Ufunuo, hiyo hiyo Ufunuo 2:17, ukija mstari wa 28 anasema hivi. Anasema hivi, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Sawa. Anasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba. Kama Yesu alivyopokea kwa Baba naye atatupa. Sawa. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi nilishakueleza nyota ya asubuhi, habari ya nyota. Sawa. Kwa hiyo angalia Ufunuo anavyosema hivi. Hapa anachozungumza hapa kwenye 17. Anasema hivi, ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo imeandikwa jina jipya asilojua mtu. Hapa anasema jiwe jeupe. Hapa anasema jiwe jeupe. Alafu 28 anasema nitampa ile nyota ya asubuhi. Maana yake jiwe jeupe ni nyota ya asubuhi. Yaani kama ulivyoona kwenye Ufunuo aliposema kwamba miezi 42, akasema siku 1260, sawa, Jumla yake ni miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu ni sawa na miezi 42. Miaka mitatu na nusu hiyo ni sawa sawa na siku 1260. Umeona mchezo unaofanyika hapa, sawa? Kwa hiyo hapa naposema jiwe jeupe, nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo pameandikwa jina asilolijua mtu. Jiwe hilo ndiyo nyota ya asubuhi. Amen. Ile nyota yako ulionayo wewe ina jina lako ambalo uko nalo sasa hivi, sawa? Ipo hiyo, ipo, sawa? Na nishashuhudia mwenyewe, jina kabisa limeandikwa jina lako na la ukoo wako. Lakini anakuambia hivi, atakupa jiwe jeupe na nyota ya asubuhi. Maana atakupa nyota ya asubuhi, nyota inayong'aa, no, nyota ya mataifa. Na ndani ya nyota hiyo ambayo utapewa, maana yake kuna jina la siri ambalo ni nini? Champion. Jina ni Bonifacevictor, sawa? Mimi naitwa Bonifacevictor, sawa? Ukisema kwa Kiingereza tuzo ya ushindi kwa Kiingereza maana yake nini? Victory, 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 Victoria, Victoria, victory, victory, victory award. Sawa? Mimi ni Bonifacevictor kama Victory Award. Sawa? Unaona jina, unaona kuna kitu hapo kimefichwa, sawa? Na nilipofika hatua ya 7 nilipelekwa kwenye kaburi la nabii ambaye alikufa enzi hizo, Agano la Kale, sawa? Ili kuendelea kunithibitishia kwamba huyu ni wewe, sawa? Nilipelekwa kwenye ile kaburi na nikakuta ile kaburi limeandikwa maandishi ya siri ambayo hakuna mtu anaweza kuyaona, mwanadamu wa kawaida hawezi kuyaona. Lilikuwa limeandikwa victory, yani mshindi. Umeelewa? Alafu na mimi naitwa Bonifacevictor. Hiyo hiyo Victor. Tunaweza kusema Victor, mwingine akaita Victor. Victory, sawa? Hapo hapo nimepewa hiyo tuzo, sawa? Kwa Kiingereza unaita nini? Victory Award. Sawa? Umeelewa kuna nini hapo? Amen. Sasa basi, hii medani unavyoiona ina watu 7 wa dhahabu, alafu katikati inang'aa, alafu ina watu 7 wa dhahabu ambao wana huku na huku, ukipindua huku iko sawa, yani wale watu hawana mgongo. Yani ukipindua upande wa huku, ukipindua upande wa huku, umeelewa? Unaelewa maana yake? Ni hatua ya 7, yani watu 7, alafu wana macho mbele na nyuma. Yani 7 mara 7. Nilikwambia kufikia hatua ya 7, alafu na hatua zingine 7. Tarumbeta mihuri 7, muhuri wa 7 una tarumbeta 7. Nilikueleza yote hayo, sawa? Kwa hii medani ina jiwe jeupe, alafu imezungushwa sura za watu 7. Wana macho huku na huku, yani sura mbele na nyuma. Na nimeenda kuipokea kwenye kiti cha enzi. Yani kilikuwa kinawaka, kinang'aa mpaka kinatisha. Yani mpaka unaogopa. Na nilivyoingia tu network zikapotea. Kwa nikapata network kidogo kuona jinsi ilivyo, hata sikujua nimevalishwaje. Ila niliona kilichokuwa kinaendelea kidogo nilipofunuliwa hapo. Yani ni kama nilikuwa ninaelea pale kwenye ule mwanga, kwenye ile nuru. Alafu nilikuwa napigwa na hizo radi na hiyo miale kwa ikinipiga. Sawa. Kwa hiyo hofu yangu nikajua nitakufa. Maana nilikuwa naogopa ile miale ilikuwa inapiga na zile radi. Kwa hiyo nikafunuliwa kidogo tu kwamba niko mzima. Kwa zilikuwa zinanipiga zile radi. Na ndio kitu kilichofanya mpaka nikashindwa kurekodi kwa siku mbili, kwa sababu nilikuwa niko vibaya, yani mwili ulikuwa uko vibaya, yani uko hovyo hovyo, yani mwili ulikuwa hoi hai. Sawa. 7 mara 7. Sasa basi ile miale ilikuwa ikinipiga, maana yake ilikuwa inanitengeneza kwenye mfumo mpya kama nilivyokueleza. Ukifikia hatua ya 7 ukafika tena zile hatua 7, nini kinatokea? Sawa. Kwa hiyo inakushuhudia sifa za Mungu ni kuwa hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo wakati napigwa na ile miale na zile radi, sawa, zilikuwa zikinipiga, maana yake zilikuwa zikinitengeneza upya kwa mara nyingine tena katika ile level na niyo tuzo niliyoipokea. Sawa, ilikuwa nimevaa hapa shingoni, ilikuwa inawaka. Yaani mtu hawezi kunisogelea. Sawa. Sasa basi hiyo tuzo, sawa, hiyo tuzo, baada ya hapo unajua nini kilitokea au nini kimeni, yani ile radi ilivyokuwa inanipiga, maana yake nilichokuja kupata, maana yake hivi kama nilivyowaelezea, habari hizi inakuwaga ni ngumu sana kwa watumishi wa Mungu, watu kuamini watumishi wakielezea mambo kama haya. Kwa mfano kama mimi sijawahi kuingia kwenye uchawi na kuelezea mambo makuu ya Mungu. Sawa, kuna mtu hawezi kuniamini, lakini ningekuwa naelezea mambo ya kishetani ya uchawi, angeamini kweli kweli. Umeona? Lakini Mungu ni mkuu kuliko shetani, na shetani anaiga kutoka kwa Mungu. Shetani aliweka miungu 7 ya ulimwengu huu. Sawa, ameiga ule mfumo wa Mungu wa roho 7 za Mungu. Kwa hiyo tukaja tukavunja vunja hiyo misingi yote. Amen. Umeona? Kwa hiyo kilichotokea kwangu kuipokea ile tuzo, maana yake ni mimi nimegawanyika mara 7. Yaani mwili umegawanyika mara 7. Yaani mkono huu, mkono unavyoona sio kiungo, mkono ni mtu. Mkono huu ni mtu. Kiwiliwili hichi ni mtu. Mguu wa kushoto ni mtu kamili. Mguu wa kulia ni mtu kamili. Kichwa ni mtu kamili. Ndio mfumo uliopo. Niliwaambia ukifika hatua ya 7, kama utakumbuka kile Mungu alinieleza, nikawaambia 7 mara 7 mara 7. Ukifika hatua ya 7 ukapambana kwenye zile hatua 7 za katika hatua ya 7, ukishinda unakuwa sio mtu wa kawaida. Amen. Bwana asifiwe. Na ndio hicho kilichotokea katika kiti cha enzi baada ya kupokea hicho kitu na kuonyeshwa ile miale ilipokuwa ikinipiga, radi zinanipiga, zilikuwa ninatengenezwa hivyo kutokana na ile medani ambayo nimeipokea. Nimefikia hatua ya 7 mara 7. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanaonifuatilia wanaelewa. Amen. 7 mara 7. Kwa hiyo medani hiyo medani ni wenye uhai wanne wakiwa wameketi katikati ya kiti cha enzi. Kwa hiyo ile jiwe lile linalowaka na kuzungukwa, maana yake pale ndio kiti cha enzi kinawaka, na vile fanya nini wenye uhai walivyozunguka vile vile ilivyo, na ndio hivyo hivyo, maana yake nimepewa. Yesu anasema mtu akiniamini mimi atatenda makuu kuliko mimi, zaidi yangu. Ndio maana nikakwambia kama Yesu alikuwa hajui siku wala saa, basi sisi ambao tumemwamini tumejua mpaka siku na saa na mwaka, kwa sababu tumemwamini. Kwa hiyo tunaelezea makuu zaidi. Lakini si hivyo, bali kwenye Biblia ilishaandikwa. Na si kwamba Yesu alizungumza hivyo kwamba hajui, anajua sana. Sikia Ufunuo 4 mstari wa 6 anasema hivi. Mstari wa pili anasema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe, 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 mithili ya jiwe. Yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe, sio mithili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeketi katikati ya kiti cha enzi ameonekana mithili ya jiwe, sio mithili ya mwanadamu, mithili ya jiwe. Naomba unisikilize. Alionekana mithili ya jiwe. Nilichokueleza hapa, jiwe jeupe, naye atakayeshinda nitampa jiwe maana iliyofichwa na jiwe jeupe, na ndani ya hilo jiwe kuna jina lisilolijua mtu. Yaani natamani hata kulia hapa. Yaani natamani hata kulia. Na yeye aliyeketi. Na Ufunuo 4 mstari wa 2, ukianzia mstari wa kwanza, baada ya hayo naliona natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kwa sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda huku nami nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kwako baada ya hayo. Mambo ambayo yatakuja kutokea baada ya hayo. Na mara na alikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na kiki, na upinde wa mvua ukizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Amen. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya viti na vile viti naliona wazee 24. Natamani kulia ninavyokueleza hapa, ninatamani kulia. Unaona nilichokuambia hapa? Kikao baraza la Mungu, wazee 24. Nakwambia hiyo sehemu jinsi ilivyokuwa sijawahi kuona. Ni nzuri mpaka inatisha. Yaani ni nzuri mpaka inatisha. Yaani uzuri umepitiliza kiasi kwamba huwezi kuelezea. Miale ya moto, radi zinapiga. Na anakwambia hapa katika kile kiti, anasema na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe, sio mtu, jiwe, na hakiki na upinde wa mvua. Yaani mazingira yote ambayo nilikuwa nakueleza hapa niliyoyaona ndio haya hapa nakwambia hapa, anachokueleza hapa. Yaani uzuri umepita mpaka unatisha, yaani mpaka unaogopa kusogea. Yaani nafasi ya pekee ambayo kweli wanadamu wote walihitaji kuifikia hiyo nafasi, kupewa jiwe la yaspi na kiki. Kupewa jiwe la yaspi ni nyota ya asubuhi. Ni Mungu mwenyewe anayesimama hapo, sio kitu kingine. Yale yale niliyokueleza ndugu, inapofika mahali ukisema fufuka, mtu anafufuka. Ukimwambia kiwete tembea, anatembea. Lakini kuna muda wake, saa yake na majira yake. Usifanye vitu kabla ya muda wake hujafika, majira yake. Muda utafika na utaambiwa na utaruhusiwa. Ndio maana nisema nikirudi mtaani, nimefichwa, nimejificha. Maana yake ninatengenezwa kama nilivyokueleza. Ndio hichi ambacho ninakueleza sasa hivi. Nikiambia sasa mwanadamu nenda, ndugu, Ya Mungu ni mengi na mengine uwezi ukaya, yani Biblia kuna vitu vingine uwezi ukavielewa daima kama hujafunuliwa, kama hujaishi ndani yake. Mimi hapa nimeishi ndani ya ile andiko, maana yake nimeenda na nimeshuhudia na nimepewa hiyo tuzo, na ni Mungu amenipa taji, amenipa sio taji, taji ni ile ya kuvaa kichwani, sawa, sio taji. Nimepewa hiyo nini, medali, sawa. Mataji nilikuwa nayo kipindi kile naenda kwenye chuo cha Biblia cha kuzimu, mataji nilikuwa nayo matatu. Haya matatu kichwani, la kwanza, la pili, la tatu. Sijui sasa hivi kama yameongezeka, ndio sijajua. Yanawaka, yanabadilisha kila rangi, madini tupu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie hayo ambayo nimeyazungumza, na nilisema kwamba nina maswali na majibu ya waandishi wa habari ambao muda utakapofika tutahojiana maswali na majibu baada ya kuambia mimi ni nani. Sawa. Sema nitakwambia. Sawa. Umeona nimepewa tuzo na hichi nilichokueleza ndio hicho ambacho kimetokea. Sawa. Mtu ambaye Mungu alimeandaa kumtengeneza kuwa mkuu duniani kote. Na hapo nakwambia haijawahi kutokea. Watu wengi walitamani kufikia hiyo nafasi, kufikia huo ushindi, lakini hawakuweza. Hadi Roma na Vatican hawakuweza. Nimekueleza swala la huyo nabii, sawa, aliyekufa kwenye kaburi pameandikwa Victory, jina langu unaona anaitwa nani? Boniface Victor, Victor au Victory, sawa. Hii zawadi nimepokea, ukipindua kwa Kiingereza ukisema tuzo ya ushindi maana yake Victory Award, sawa. Amen. Kwa hiyo nina mambo mengi sana kuambia na ukaelewa. Elia alikuwepo, lakini hakuna watu waliyejua. Yesu mwenyewe alikuja kuambia, lakini walikuwa hawajui. Hawajui kama ndio Yohana Mbatizaji. Kwa mimi nipo hapa, lakini watu hawajui kama ndio Boniface. Ila kwenye kitabu cha mwisho wa dunia, Agano la Unyakuo, nimeweka wazi, sijaficha. Amen. Nimeweka wazi, sijaficha. Amen. Nitakutangazia hicho kitabu. Amen. Nitakutangazia mwezi wa 6, nitakutangazia. Amen. Kwa hiyo tambua, na ndio maana nikasema tena kwamba ikiwa mimi leo hii hautaona mambo haya ambayo nimeelezea, kwa sababu nimekwambia hatua ya 7 kuingia katika zile hatua 7 kuna vita kubwa, yani kuna jaribu kubwa zaidi. Alafu kwenye hatua ya 7, kutoka hatua ya 7 sasa tunapokuja kuingia kimwili, na penye kuna jaribu kubwa sana. Tukilishinda hilo jaribu kutoka kiroho kuja kimwili, ndio utaanza kuona hayo mambo yanatokea. Kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Sawa. Sawa. Kwa hiyo ona tu kawaida, ona tu tumekaa, tumejificha, tumetulia, tunahubiri hapa, wanaona kama vile ni wajinga. Wewe ona hivyo hivyo. Lakini Mungu tuliye naye ana mipango na makusudi. Amen. Nikasema kama leo hautaona moto ukishuka, vipofu wakitembea, vipofu wakiona, viwete wakitembea. Siongee sana. Kaeka vitu wazi. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amen.